Hii nimeimba, kuna rafiki yangu mmoja. Naweza sema alikuwa amependa dem zaidi.
Kuliko Mungu ama kuliko
Amependa dem, unajua sasa sisi vijana kuna mtu unaweza kuwa umependa dem zaidi, akienda pahali una feel yani unakuwa yani ile insecure. Sasa una feel yani amekuasha, yani hutaki kumwacha popote penye anaenda. Yani unakuwa kuwasha, amekuwasha yani.
Ni kuacha ama ni kuwasha?
Umeniwa, hiyo ni lugha ya mtaani tu.
Oh, kuwasha.
Yeah.
Oh.
Akienda pahali unasikia umemmisi.
Clemmo
Yeah.
Washa.
Oh, huwa iko hiyo.
Yeah.
Kweli siko hapo mtaani. Sasa So alikuwa ni best yako, so wewe.
Hii ni lugha ya mtaani. Sio mimi.
Kwa hivyo hii si gospel kwa ufupi.
Oh.
Si gospel na si secular, ni love song.
Waandishi wako tunamezoea sana wa ukosi lingala lingala vitu kama hivyo. Hii ni Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ni Kiswahili.
Mwenyewe kaandika ama pia wabongo wakahusika?
Mi niko na watu wengi wananisaidia kuandika mziki. Niko na Ban, niko na Papa Emile, niko na Teddy B, niko na Sapi na niko na wengine wako Tanzania.
Hii sasa nani aliandika hii?
Hii imeandikwa kutoka Tanzania.
Ama walichanganyikana Clemmo?
Walichanganya idea wote, yeah.
Collab, walipiga collab wakaandika
Walishikana.
Collab moja wote, yeah.
hii.
Well, Teddy B was here about 2 weeks ago.
Yeah.
Akasema ulishawahi mlipa 1 million Kenya shillings kufanya ngoma yako.
Kwa ajili ya audio tu.
Let's talk about that. 1 million. Kwani hiyo nyumba ilikuwa inawekwa Royco? Eh? Kwa sukari.
Gani wimbo?
Ilikuwaje kwaje mpaka ukalipa 1 million?
Ilikuwa ni ngoma gani?
Unajua ukipenda mtu akikufanyia kazi poa pia unampea surprise. Tumekuwa tumework na Teddy. Teddy ananielewa sana tangu aanze production. Na the first time nilienda kwa Teddy alikuwa satellite huko side ya Kawangware. Nilienda pale, kuna time sikuwa najua kuimba, akanifukuza kwenye studio. Saa mimi nilidhani maybe ananidharau ama nini, lakini alikuwa anataka nifike pahali. Juu alinifunza kitu moja, lazima ukienda studio lazima ukuwe unajua kuimba vizuri. Na nilienda pale nikaimba vizuri, nikaimba vibaya akanifukuza. Next time nikarudi nikaimba vizuri akafurahi na akasema tufanye kazi. Na mpaka sasa tuko na yeye.
So was it a particular project ama ilikuwa ni ile bro, you have done well, you've made me a superstar, chukua briefcase? Ilikuwa kivipi?
Ni ile kiundugu, mara mingi si unaona kama tumekuwa tukitravel na yeye, siku hizi tuna travel. Video zangu mob nikishoot South Africa tuko na yeye. Yeah, so nilifurahi kazi yake.
Clemmo, itabidi uingie hiyo timu kwa niaba ya Konnect.
Kwa hiyo kutravel naye huwa na shughuli yake ni gani?
Kwa niaba ya sisi.
Kwa sababu akishamaliza audio video anahusikaje?
Unajua msanii inafaa uko na production producer wako personal, unakuwa naye nje. Unaweza pata kazi huko ufanye huko wenyewe. Nimewambia niko na song mingi sana. Kuna zingine nafanyia nje, kuna zingine naenda huko napata studio naamua kufanya collab. So nikiwa na producer wangu huyo ananielewa. Tunaweza fanya
Kwa hivyo
Oh.
naye kazi.
sasa Teddy B ni official producer wako wewe.
Official, yeah.
Na unatembea naye kama hand ninio wallets.
Yeah. Wale.
We. Ama kweli wahenga. So this particular one iko kwenye YouTube. How can people get it?
Kwa YouTube itakuwa leo. Najua mafans wataisikiza sasa huko kwa YouTube. Wataipata kwa YouTube hivi karibuni. Yeah.
Okay, na audio kuna mahali wanaweza ipata ama pia wangoje tu?
Audio ngoje tu, nda introduce, nda ipost kwa IG, nda post kwa Twitter na wataiona. Kwa Facebook. Kama ni muganga fundi, kanibandika kwa kundi, sia kazi tega kundi. Niaje wase wangu, this is Papa Dennis Le Grand Mkulukulu.
Mapema.
Niko kwenye Radio Maisha na Clemmo na Mwende. Konnect, au sio? Tu connect pamoja.
Tuko mbele pamoja.